Kiumbe kipya, unazaliwa kama mtoto na unazidi ukikua. Ndio mzee Bwana Nika hapa alituambia hatuwezi kubali, hatuwezi expect mtu azaliwe upya hapa leo alafu tayari atumwe kwenda Judea kuhubiri Injili. It is not an everyday thing. Inaweza happen kama kesi ya Saulo. Saulo aliokolewa leo, within a week or two ameambiwa aende ahubiri. But it is not an everyday thing. Kawaida unazaliwa ukiwa mtoto mchanga na unaendelea kuzidi ukiwa katika hili neno. Hili neno na kuendelea kupigana vita ndio unazidi kuwa Mkristo strong, ndio unazidi kukua mkubwa. Na kuambia ukweli hapa, kama umezaliwa upya, every single time you trust and obey, you grow. Every single time you trust in the cross and you obey God's commands, you continue growing. Kila mara, every single time unajipata katika majaribu na uanguke nje ya dunia, umejinyima a chance tufanya nini? To grow. Hii wimbo tunafunza watoto wachanga. Kuna watu wanaokoka wakiwa hata miaka 5. Wanaambiwa wimbo very simple, very basic principles. Trust and obey to be happy in Jesus. But to trust and obey. Mwamini, na ukimwamini fanya nini? Mtii. Ni kumwamini tu na kumtii. Amini amekufa kwa sababu yako. Amini katika hiyo kukufa kwake ana mipango very big for you, even to bring you in front of his presence. Just trust him, trust him. Ukipatikana na majaribu unasema, haya basi, I will trust Jesus. I will trust Jesus. Kumwamini tu, unamwamini na ukimwamini unafanya nini? Unamtii. Kila mara unapomwamini na kumtii, una grow. Every single time unapatikana katika hiyo, lazima ufanye decision na uamue kumwamini Yesu. Now you are taking a step forward. You continue growing. You become a child, then you become a teenager, then you become an adult. Na hivyo ndio Paulo hata anaeleza katika kitabu cha Waebrania. Kuna watoto wachanga bado katika imani, lakini kila mara unapozidi kusoma neno, kila mara unapozidi kuamini hili neno, kila mara unapozidi kutamani. Kwa hivyo as a new creation, kila mara unapopata chance ya kuenda taekwondo na dhambi, ya kuenda vita na dhambi, hiyo ni chance yako ya kugrow. Hiyo ni nafasi yako ya kukua katika Yesu. Hata vita viwe vikali aje, hata vita viwe vipi, hiyo katika hiyo vita wewe unabaki hapo. Unapoona unatetemeka, unakumbuka msalaba, msalaba, msalaba. I'm going to walk with the cross. You're growing. God will take you through the fight, and when he brings you out on the other side, I tell you, you will not regret it. You will not regret ever trusting God, kwa sababu unajua ni jina ya nani iko on the line hapa. Unajua ni jina ya nani iko on the line? Ni jina ya Mungu. Jina ya Mungu. If you trust God, umwamini, and nothing good comes out of it. Jina ya nani imeharibika hapo? Ni jina ya Mungu. God's name is on the line.